Injinia wa TARURA, hili jambo linanikera kwa miaka mingi sana. Mfereji wa maji ambao ndio unatoa maji yote ya Kondoa mjini kwenda kuyapeleka mtoni, mfereji huo haujajengwa, na mfereji huo umekuwa tatizo sana, hasa kwa mama yangu Jaluo. Mama Jaluo yuko wapi? Pale kwa mama Jaluo ndio bwawa kubwa kabisa. Yule mama mwaka wa tatu huu anahangaika, ukitoka pale kwenda mtoni hakuna. Pili, kuna wakulima wa mboga mboga kule wamechimba mfereji wao ndio unaonusuru mashamba yao. Tumekwenda mimi na huyo afisa huyo injinia huyo, mguu kwa mkono mpaka kule, tukafika kule tukarudi, akanijibu kwamba hilo ni swala la halmashauri. Mungu ibariki, leo yupo na halmashauri ipo, patachimbika.
Na leo TARURA yuko hapa, nimezungumza naye mara mbili tatu. Mjini nataka barabara za aina gani? Nimeshamwelekeza maeneo yote ya mji nahitaji barabara za mifereji, nahitaji kujenga mifereji ndipo uanze kutengeneza barabara, na hilo tumekwisha kubaliana. Tumeona maji yanayotoka mjini kati yanakuja kuvamia eneo la Iboni chemchemu, kuvamia na kuharibu mali za watu pamoja na nyumba za watu, watu wakipata adha kipindi cha mvua. Na hili nimewaeleza, na tunachukua ule mfano mwaka jana hali halisi tuliona. Na bahati nzuri meneja, nilimuita hata meneja wa mkoa nikamwambia hili naomba afanyie mabadiliko fedha za serikali, tuachane na mfumo wa kizamani wa kuchukua magreda na kukata mabomba ya watu bure badala ya kutengeneza barabara zetu.
TARURA kama TARURA, sisi tunashughulika na barabara zilizosajiliwa ambazo zinatambulika na serikali zikapimwa zikawekwa kwenye mfumo, ambazo ziko Kondoa mjini na Kondoa wilaya kwa maana vijijini, kwa maana kwamba tunazifanyia matengenezo mbalimbali ambayo kwayo ni pamoja na mifereji ambayo tulikuwa tunasema mitaro wengine kwa Kiswahili kingine, makaravati, madaraja, mpaka kuzichonga, mpaka rami na kadhalika. Ndio kazi tunayoifanya, tunashughulika na barabara, sawa. Alafu mambo ya mpango miji, maji taka, maji ya mvua yanatoka wapi yanaelekea wapi, mpaka kule mashambani watakiwa washughulike mpango miji ambaye ni mkurugenzi. Kwa mfano ukija kuangalia barabara nyingi ambazo sisi tunahangaika nazo hapa mjini, japo nyingine hatujazikamilisha, zina mifereji. Na kwa bahati mbaya kuna mifereji ambayo sio bahati mbaya, kipindi kile wakati mji ikiwa mdogo, mifereji walioiweka sasa hivi haikidhi.